Aidan yaum alqiyama. Haya ni maongezi atasema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, anasema na viumbe wake kwa ujumla kwenye mkusanyiko huo mkuu. Walistifhamu litawbihi wataqri'i, na suala wanaloulizwa, alam yatikum rusulun minkum, sio kwamba Allah alikuwa hajui, hana taarifa ndo anawauliza, kwani wale wajumbe wangu hawakufika eh? Taarifa za mkutano mkuu huu wa leo nyinyi hamna? Hana maana hiyo. Suala hilo ni suala la bezo tu, kwamba watu walipewa taarifa wakasisitizwa sana wajiandae na siku hiyo, waache yale yatakayowaweka katika matatizo, watengeneze mazingira mazuri ya kurudi kwa Mola wao salama. Yote waliambiwa. Kwa hiyo unaulizwa suala, jawabu yake unaijua, unayo, na anayekuuliza suala pia jawabu ya suala lake anayo. Kwa hiyo istifham suala litaubih ni la kuwabeza wenye kuulizwa, wataqri'i, na kuwataka wakiri au wafahamu kile ambacho walipewa taarifa wakakibishia, wakasema si kweli, ndo hichi wanachokabiliana nacho sasa. Alam taatikumur rusulu, kwani hawakukujieni mitume waliotumwa na Allah Mola wenu? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakawa wanakusomeeni aya za Mola wenu mlezi. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, pamoja na kusomewa aya za amri, makatazo, tahadhari, mahamasisho, maonyo. Lakini jengine mlikuwa mnaambiwa kuna siku moja ngumu inahitaji maandalizi. Mkizembea kwenye maandalizi mtakwenda kuingia mahala pabaya. Indhari ililetwa kwenu. Hawakukujieni mitume waliokusomeeni aya zetu, wayundhirunakum, na wakakuonyeni liqaa yaumikum hadha, na mkutano wa siku yenu hii. Si mlipewa taarifa mapema kwamba kuna kitu hichi kitafanyika na nyie ndo wahusika? Yukhawifunakum adhaba hadha alyawmi shadid, walikuja wajumbe wetu wakakukhofisheni, wakakutakeni muchukue tahadhari dhidi ya adhabu ya siku ngumu kama hii ya leo. Taarifa za hii siku hamna, hamkuambiwa. Qalu, wanadamu na majini watasema shahidna ala anfusina, wenyewe binafsi tunakiri kwenye jambo hilo. Mitume walikuja kama watavyosema katika Suratul Mulk, qad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji kaja. Taarifa hizi zimetufikia, tumeambiwa bwana. Fakadhabna, lakini tulikadhibisha. Hawana jawabu nyingine na hawana uongo wa kutunga siku hiyo, itabidi wanyooshe maelezo tu. Qad jaana nadhirun, muonyaji alitujia, kaja mtume. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha, tulimkatalia yote aliyotuambia na tulimfanyia uhuni pamoja na kutupenda, kututakia kheri. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu mkubwa tu. Tulikuwa wabishi, taarifa zilikuja, haya tuliambiwa, lakini tulikadhibisha na hatukufanya maandalizi yoyote. Hapa wataulizwa, ya maashara aljinni wal insi, enyi wa majini na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hawakujieni mitume wanaotokana nanyi munaowafahamu? Yakusuna alaikum ayati, wakakusomeeni na kukufafanulieni aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni na siku ya mkutano wenu mkuu na mimi leo. Hawakuja, hawakufanya kazi hiyo. Qalu shahidna ala anfusina, watasema hili nafsi zetu zinashuhudia, tunakiri walikuja na wakafanya kazi ya kutosha kutunasihi, kutuelekeza. Ai, maana yake lam yajidu illa itirafa, hawakuti jawabu nyingine ya kujibu suala kama hilo isipokuwa kukiri tu. Walikuja mitume, taarifa za siku hii tulipewa, na ilikuwa inakaririwa kaririwa, tunasisitizwa mara kwa mara. Faqalu, watasema bala shahidna ala anfusina, kweli Mola wetu walikuja waonyaji na nafsi zetu zinashuhudia hilo, hatuwezi kukataa. Bala walikuja, shahidna ala anfusina, sisi wenyewe binafsi ni mashahidi juu ya hilo. Bi anna rusulaka qad ataitana, bi anna rusulaka qad atatna, mitume wako walitujia duniani. Wa andharatna liqaa yaumina hadha, na walitupa maonyo wakatutahadharisha juu ya mkutano wa siku hii ya Kiyama. Tuliambiwa vya kutosha. Qala Ibn Atiya, mwanawachuoni mmoja Ibn Atiya anasema, wa hadha iqrarun minhum bilkufri wa i'tirafun ala anfusihim bitaksiri. Hii ni kauli ya wao wenyewe kukiri kwamba walikufuru, wanakiri walikufuru. Mitume uliowatuma kwetu walikuja na kazi uliowapa waliifanya, lakini sisi tuliwakomalia, tuliwakatalia, tuliwapinga, tuliwakufuru. Walikuja na wakatuambia yote haya, lakini tulikufuru. Moja hiyo. Waatirafu ala anfusihim bitaqsiri, na pia maana nyingine ya kukiri kwao, hata wale walioamini na kutenda chini ya kiwango au nje ya utaratibu, watakuwa wanakiri kwamba wamefanya kazi isivyopaswa kufanywa, chini ya kiwango au nje ya utaratibu. Wameambiwa la ilaha illa Allah, wakaitamka tu kwa mdomo, lakini kwenye utendaji walikuwa na aliha wengine chungu nzima. Wakasema haiwezekani tuabudu Mungu mmoja peke yake, wakaabudu na hili na hili na hili na hili, yote watayakiri wenyewe. Kweli mitume walikuja, walituambia, walitusisitiza, walituhamasisha, lakini tulifanya kinyume na walivyoelekeza. Kwa hiyo aliyekataa kabisa atakiri, kweli mimi niliambiwa nimekataa. Na wale waliokubali, akina sisi tunaojichanganyia tu yaliyo ndio na sio, tutakiri kwamba tumefanya mambo nje ya utaratibu tuliopangiwa. Madhara yake sasa tumepoteza credit, hatukufaulu mtihani. Sasa unatusaidiaje leo? Usaidiwe nini? Ndo ushayakoroga tena, ukubali matokeo tu. Kama una zero ndo zero tu. Mwache mwenye mia yake aende kunakostahiki. Mwenye pass marks zake zitamsaidia. We una zero, umefeli mtihani, ndo umefeli tu. Kaqaulihim, kama kauli yao nyingine wanayosema watu watakapoulizwa siku hiyo, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, watasema wakiulizwa, alam yaatikum nadhirun, mbona kwa wingi mmeharibikiwa, mmestahiki kwenda motoni, hakukujieni duniani kwenu muonyaji? Watakiri qalu bala, watasema alikuja muonyaji au walikuja waonyaji. Fakadhabna, tukawakadhibisha. Sikuwakadhibisha tu, tukasema na maneno mabaya. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukakukatalia hata wewe Mola wetu kwamba hukuteremsha kwa binadamu chochote. Yule binadamu uliyemtuma kwetu, tulimwambia Mungu hawezi kumletea binadamu chochote katika mwongozo. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai Kuna mambo sijui mmetumwa, mko katika upotevu wa wazi mkubwa. Wagharratuhumul hayatu dunya, kilichowaponza, aya inaendelea, kilichowaponza mpaka wakarudi kule na matokeo mabaya. Allah anasema wagharratuhumul hayatu dunya, maisha ya dunia yaliwadanganya. Akifungua macho mtu akaiona dunia anasema hakuna chengine kama hichi, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo effort yake katika kila saa 24 za siku moja, yeye akili yake inamtuma ahangaikie kujenga dunia yake tu. Akhera hakuitazama, hakuipa haki yake, hakuifanyia maandalizi yoyote. Wagharratuhumul hayatu dunia, watu watakaopata siku hiyo matokeo mabaya ni kwa sababu dunia iliwadanganya. Akaona hapa ndo kafika, cha muhimu yeye awe na hela, atanue, akonge moyo, afanye hili na lile. Kashughulikia dunia mpaka kaondoka, muda umeisha. Sasa ukiondoka duniani unaenda wapi? Akhera. Kuna hitaji matayarisho, na hayo yanafanywa hapa, mbona hufanyi? Anasema hainihusu. Kama haikuhusu okay. Siku utakapokwenda kuulizwa haya matayarisho yako wapi, ya hapa sina. Kwa nini? Nilikataa, sikuamini, nilidhania utani. Basi naru mathwakum, mafikio yenu ni motoni kule. Jazaan bima kuntum taksibun, ni malipo kwa kile ambacho mlichokichuma. Mlichuma dhambi tu na mambo ya kuasi au kukataa utaratibu mliopangiwa. Kwa hiyo kinachowaponza wanadamu na majini, wagharratuhumul hayatu dunia, muda wote walioishi duniani maisha ya dunia yaliwadanganya, waliona ndo pekee, hakuna chengine baada ya dunia, wakashughulikia dunia peke yake. Khada'atuhumud dunya, dunia iliwahadaa, binaimiha, kwa neema zake. Dunia imewahadaa binaimiha, kwa neema zake, wa bahrajiha, na vivutio vyake, alkadhiba, ambavyo ni feki. Vivutio vya dunia ni vitu feki. Unajiona kama ni mtu mtukufu hivi, mheshimiwa, kumbe kwa vigezo vya akhera wewe si mheshimiwa, umekosea. Unajiona kama tajiri sana, kumbe kwa vigezo vya akhera wewe fakiri mno, umiliki hata tonge ya chakula unakoenda, hujafanya matayarisho. Dunia inakuhadaa na vitu vya dunia vyote ni feki, sio vitu halisi. Washahidu ala anfusihim, ala kulli hali, baada ya kuulizwa na kujibu maswali ya huko, washahidu ala anfusihim, watakiri wenyewe, watashuhudia wenyewe binafsi, annahum kanu kafirin, kumbe kule kukaa kwao duniani walikuwa wanakaa katika hali ya kufuru, wanamkufuru, wanampinga, wanamkana, wanamkatalia maagizo yake Mola wao. Unaweza ukaishi Muislamu na jina lako zuri tu, lakini unayoyatenda yakawa hayafanani na maagizo ya Uislamu. Mwenyewe unajiona unafanya sawa kama aya inavyosema, lakini kwa vipimo na vigezo vya akhera unakosea, unavyofanya sio sawa. Dunia inakudanganya, mwenyewe unajipasisha, unajiona uko sawa, mpaka siku ya kwenda kupewa thamani ya kazi yako ndo unakiri mwenyewe na kushuhudia, kumbe mie nilikuwa kafiri. Unaenda kutambua huko mbele ya haki. Washahidu ala anfusihim, wenyewe watashuhudia nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba muda wote walioishi duniani walikuwa makafiri. Kufuru wenyewe wameukataa ule mpango kazi walioletewa, fanyeni hivi na msifanye hivi. Kile walichoambiwa msifanye ndo wakafanya, na walichoambiwa fanyeni wakasema hatuoni faida yake, wakawacha. I'tarafu bikufrihim, Siku ya Kiyama watu binadamu na majini watakiri kuwa kweli walikuwa makafiri, watautambua ukafiri wao siku hiyo. Qala al-Baidawi, mwana wa chuoni Baidawi amesema, wa hadha dhammun lahum ala su'i nadharihim, Allah anawaumbua wanadamu na majini, na wengine wanakuwa ni wataalamu wasomi, si wajinga, lakini wanasoma halafu hawafahamu walichosoma, wanasoma lakini hawajaelimika. Sasa siku hiyo Allah atawaumbua. Kama hapa mtu alikuwa anajikweza, anajiona mtukufu sana, siku hiyo ndo anaona hadhi na heshima na nafasi atakayowekwa, kumbe yeye hana nafasi yoyote, kapoteza thamani. Hadha dhammun lahum, huku ni kuumbuliwa, Allah anawaumbua. Ala sui nadharihim wa khata'i ra'yihim, mtazamo wao kwenye mambo ulikuwa uko mtazamo hasi, rai walizokuwa zinatawala akili zao zilikuwa ni rai batil, walikuwa wanafikiri kimakosa, wanaona mambo ndiyo kumbe sio. Fa innahum i'tarafu bil hayati dunya, fa innahum ightarru bil hayati dunya, muda wote walipoishi duniani, dunia iliwadanganya, walidanganyika na dunia, waladhatiha, na ladha za dunia, starehe za dunia, alfania, ambazo ni bandia, ni kitu kinaonyesha kama ndicho kumbe sicho. Sasa hivi unacho, dakika tatu kinakutoka, dunia inaondoka. Umeambiwa utafute kitu ambacho kinabaki milele, akhera yako. Hukutengeneza mazingira ya kufaulu akhera. Wa aradu anil akhira, waling'ang'ania dunia na maendeleo yake, wakaipuuza akhera, hawakuitayarishia chochote. Duniani kajenga sana majengo ya gharama kubwa, lakini kasahau hata kutayarisha kaburi lake atakalofikia baada ya kuondoka kwenye kasri. Kaburi baya. Kile kizuri alichopoteza muda wake wote, mali yake yote, nguvu zake zote, akili yake yote, anakiacha duniani, na dunia yenyewe nayo ina mwisho, ni bandia tu. Siwe shakaa wengi wenye maisha mazuri hapa sasa hivi, hata ile miji yao yale magofu pia ishapotea. Wengine wa karibuni karibuni ndo angalau utakuta magofu, hapa alikuwa anakaa sultani nani, hapa alikuwa anakaa gavana wa Uingereza nani, hapa alikuwa hawapo. Na ile mijijengo yao mizuri mizuri kwa wakati huo, sasa hivi ndo yako magofu. Dunia ndo hii hii, ardhi ndo hii hii. Sasa we jidanganye, jichanganye, jenga kitu feki, alafu kile kitu real kipotezee, uone kama una mkomo wa mtu. Kwa hiyo mtihani wenyewe ni huo mgumu sana. I'tarafu bikufrihim, watakiri kuwa wao ni makafiri. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, wenyewe watashuhudia nafsi zao kwamba duniani muda wote walioishi kumbe walikuwa makafiri. Wameuacha utaratibu halisi, wakafata taratibu sizo. I'tarafu bikufrihim, watakiri ukafiri wao. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema, wa hadha dhammun lahum, huku ni kuumbuliwa, wanaumbuliwa watu siku ya Kiyama, ala sui nadharihim, kwa sababu mtazamo wao ulikuwa ni mbaya. Wa khata'i ra'yihim, rai zao walizokuwa wanatoa zilikuwa ni za kimakosa, maelekezo na maagizo wanayowaagiza watu wao, wale dhalimina ba'dhum ba'dha, maagizo wanayotoa pia si maagizo halali, yanapingana na maagizo ya Allah Rahman, lakini wenyewe wanajiona wako sawa. Fa innahum, watu kama hawa watakaokwenda akhira wakawa wanafelia, wamefeli. Ightarru bil hayati dunya, walidanganyika na maisha ya dunia.
Waladhatiha alfania, na ladha za dunia, starehe na anasa ambazo ni za muda mfupi tu, mara zinaondoka. Wa a'radu anil akhirati bilkulliya, akhira waliachana nayo totally, hawakufanya chochote cha akhira. Ana pesa, kasoma, ana madaraka makubwa, yeye ndo anatoa amri kuwaagiza watu tufanye hivi, tufanye hivi, hichi kwa sasa si mwafaka. Hicho atachosema si mwafaka pengine ndo kina uzito na muhimu kwenye dini, lakini dini anasema inatupotezea wakati, achaneni na mambo hayo, wananchi fanyeni hichi. Anaweka, anaondoa, bandua, bandika. Anachokiweka sicho, anachokiondoa ndo chenyewe kinachohitajika. Yeye anasema hakitufai. Wakaikataa akhira totally, hata kana akibata amrihim, mpaka ukawa mwisho wa jambo lao, anitarru bishahada ala anfusihim, watatezwa nguvu akhira, walazimike kujitolea ushahidi wenyewe bilkufri, kwamba wao ni makafiri. Anaulizwa masuala hana jawabu isipokuwa aseme ukweli. Akisema ule ukweli, manake mwenyewe anakiri, kumbe nilikosea, misimamo yangu yote iliyokuwa ninasimamia ilikuwa sio halali, haifanani na kile ambacho kumbe ndicho nilichopelekewa duniani. Anaenda kukiri mwenyewe huko mbele ya safari. Walistifhamu walistislamu liladhabi, wenyewe watajisalimisha, wakiri, wakubali tunastahiki kuadhibiwa. Tena adhabu yenyewe almukhallad, ni ya kudumu milele. Tahdhiran lisamiina min mithli halihim, Allah anatoa hii mifano yatakayojiri huko akhira. Tahdhiran lisamiin, kwa kuwatahadharisha wale wenye masikio ya kusikia. Maana kuna watu wana nyoyo lakini hazifanyi kazi, hazizingatii kheri yoyote. Wana masikio wanayo lakini hayasikii kheri yoyote. Wanayo macho lakini hayaoni kheri yoyote. Yaani viungo muhimu kapewa vinafanya kazi ambazo sizo zilizotarajiwa. Kwa hiyo wale wenye masikio yanayosikia na wenye nyoyo zenye kuzingatia na wanao macho ambayo yanaona yote mawili mawili, halali na haramu, kweli na uongo, haki na batil, wale ambao viungo vyao vinafanya kazi, kwa aya hizi Allah ndo anawapa tahadhari wasifanye uzembe mpaka wakaja wakakutana na matokeo kama haya. Tahdhiran lisamiin, Allah anatusomea aya kama hizi kwa kuwatahadharisha wale wenye kusikia. Min mithli halihim, hali mfano wa hali ya watu wanaoishi hapa kinyume na utaratibu wa dini ya Allah, hali yao, matokeo yao ya mwisho yatakuwa hivi. Kwa hiyo wakujipanga anajipanga mwenyewe mapema, wa kusema ninapaswa nichukue masurufu ninakokwenda kunahitaji gharama, achukue kabisa. Yule anayeona si kweli tunababaishana, atakwenda na dunia yake mwenyewe mpaka muda uishe, anaondoka. Lakini akiondoka na dunia yake, matokeo ndio yanakuwa haya. Kama hakutaka kukiri au kuyakubali duniani, atakwenda kuyakubali lazima huko anakokwenda. Sasa maswali yatakayoulizwa hatakuwa na jawabu nyingine zaidi ya kusema ukweli tu. Huko unamdanganya nani kwani? Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun. Allah anakupeni elimu kiasi hichi, muelewe mambo yaliyojiri kabla yenu, mambo yaliyopo wakati wenu na yatakayofuata baada ya nyinyi kuondoka hapa. Kuna hikma maalum ya nyinyi kuletewa kitabu chenye mwongozo, aya zake zinafafanua kila kitu. Allah anasema dhalika, amefanya hivyo Allah, allam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmi. Hii ni kwa sababu mujue Mola wako ewe Muhammad, Mola wako ewe mu'min unayesoma maneno haya, lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin, Hakuwa Mola wako na tabia ya kuangamiza watu wa miji kwa kuwadhulumu au kuwaonea. Ukisikia mji umeangamizwa, watu wake wameangamizwa, Allah hajawadhulumu. Hatua nyingi huwa zinachukuliwa, wanapelekwa mitume, wanasoma aya, wanatoa mawaidha, wanasihi watu, wanaambiwa wawe na subira, mpaka wakifika kuangamizwa ishalazimika iwe hivyo. Muelewe, Mola wenu hajaangamiza mji wowote, hajawaangamiza watu wa mji wowote bidhulmin, kwa kuwadhulumu tu, kwa sababu hawapendi tu. Hapana, hajaangamiza mji kwa aina hiyo. Allah huvumilia sana na huwaambia mitume wake na waja wema wawe na subira, nitakulipizieni japo baada ya muda, vumilieni. Lakini muda ukifika na sababu zikawa zinaruhusu, Allah ndo anawaangamiza. Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin. Haya yote mnasomewa ili mjue Mola wako hakuwa na tabia ya kuangamiza mji wowote kwa kuudhulumu. Wa ahluha ghafilun, hali ya kuwa watu wake hawajui, hawana taarifa, hawajaambiwa. Message, alam yaatikum rusulun minkum, nyie watu kule duniani hawakukujieni mitume kama nyinyi. Ni kwamba Allah tangu huko mwanzo ana utamaduni wa kuwapa wanadamu uongozi unaowafaa. Watu wote wamepelekewa mitume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, Allah anasema hakuna umma wowote wa watu katika ardhi hii isipokuwa alipita muonyaji wetu, mjumbe.